Lisons un psaume avant la
Tusome Zaburi moya mbele ya kuomba.
149.
Zaburi 149, Psalm 149.
149. Il commence par Alléluia.
Anaanza na Aleluya.
Chantez à l'Éternel un cantique nouveau.
Mwimbie wa milele mwimbo mpya, sifa mu makutano ya batakatifu.
Se réjouisse en Que les fils de
Israeli ifurahi ndani ya muumbaji wake, batoto ya Sioni ba imbe juu ya mfalme wabo, baimbie kwa ajili ya jina lake, baimbe na tamburin na sitar, kwa maana wa milele ekuna furahia taifa yake na ekuna tukuza bale bote banakunjama bakunyoloka bote bekuna jisifu na utukufu, basifu malalamiko ya furaha pakitanda yabo, masifa ya Mungu wabo mkinwa yabo, na mupanga ya makali kuwili mkono yabo, juu bapike balipishe kisasi ku mataifa, kulipa bantu, juu bafunge bafalme babo na mamiyololo na beheshimiwa babo na byuma, juu bakachie mambo hukumu ya tangia zamani.
louange de Dieu. Lier leur roi avec
Ni utukufu kwa baaminifu bake bote. Haleluya. Tushimame njoo kuomba pamoja.
Dieu fidèle, nous te remercions du fond de nos cœurs.
Mungu mwaminifu, tunakupitia kisanti mupana mioyo yetu, na tuko na furaha
Nous sommes si heureux t'adorer en tout temps,
njoo kukuabudu kila wakati,
chanter des louanges en tout temps,
kukuimbia sifa kila wakati,
toi et de t'offrir la louange
kupandisha masauti na kukutukuza, kukuletea sifa na mimbo. Bwana, njoo ulifanya bintu vikubwa kwetu. Bwana, tuko na furaha na tuko na kushukuru na tunayo sema utafanya kupita. Njoo ulifanya malako yako Bwana, na utatetemesha tena mbingu na dunia. O Bwana, njo kwa maana Bwana tuko na kuchunga na tunayua hautacha taifa yako Bwana, ukuna tembelelea taifa yako, ulitusumburisha
Toi, Seigneur, nous n'abandonneras pas ton peuple. À ton peuple, voudrions encore te parler.
na tunapenda kukusumburisha Bwana,
Nous ne pouvons que te rendre grâce,
na tunaweza tu kupitia kisanti na kusifu njuu ya uwezo ya masauti yako. Mungu mwaminifu, tunakuomba tena malengine njoo ya wakati utufanye kwa neema njoo kusema na neema njoo kushikia. O Mungu, bariki bale bote banakuya na bariki bale bengariki munjia, bariki bale bote wanashindwa kufika. O Bwana, tunakuomba tena ubariki bagonjwa bote, wenjo mnganga mkubwa unaweza kusaidia.
Tu regardes
Pengine kuna ngaria au kuna waza mwii wakati tukubeni kusanyika hapa sasa. Bwana, unayua kila roho, unayua kila mtu na unayua kila hitaji ya mroho.
désir du
Sasa ni paka we mwenjo unaweza kujibu. Sasa utukufu na sifa kujina lako la bei.
ton nom.
Endelesha na kutusumburisha o Mungu kwa jina, kwa neno lako takatifu.
Notre frère, ton serviteur,
Kankamisha ndugu yetu,
Amen.
njo maombi yetu mujina la Yesu, amen, amen.
Quelle grâce et quel privilège
Neema kani, bahati kani tena ya kuweza kusanika mujina la Bwana, mu uwepo yake
d'être réunis du Seigneur, sa présence, d'entendre sa parole
na kushikia neno lake
inaltérée,
yasho muchanga yashokweka mwakili takatifu na ya bei.
précieuse,
Hii sauti haiwezi kurudia bule na itarudia bule, itafanya kinyewe bari kinye Mungu aliitumia.
ne viendra pas à vide, accomplira. La encore eu un bref service divin ici,
Tulikuwa na tulipatana mkifupi hapa imagharibi, na tuliona sema roho ya Mungu iko natumika na
nous ne saisissions
ni sawa
l'occasion de remarquer
tushipuse kuvumbula wakati yote ile roho ya Mungu iko natumika na namuna iko natumika ndani ya bantu.
de Dieu agit les individus. C'est alors aussi le moment Dieu veut nous aider.
Njo wakati ile Mungu kunapenda kutusaidia naye kunatusaidia.
Aujourd'hui, lisons encore ensemble quelques
Leo tusome tena pamoja maandiko
Nous lisons
Maandiko takatifu tusomeko, tukunasoma mkitabu ya Ebrania sura ya pili,
Hébreux chapitre 2, du verset 14.
tuanzie ku verse yake ya 14. Hebreu 2 ku verse 14.
Verset 14.
Hebreu 2 verse 14.
Ainsi donc, puisque les enfants participent au sang
Basi sawa vile batoto beku na mwili na damu, na yeye
reçu une égale la leur
alifanana nabo juu aharibu kwa lufu yake
de détruire celui qui a le pouvoir, c'est-à-dire
ule eko na uwezo ya lufu, ni kusema shetani diabulo,
afin de libérer
juu afungule bale bote kwa boka ya lufu
était tenu
maisha yabo yote balikuwa mubutumwa
leur vie.
Mubutumwa maisha yabo yote, kwa maana
Assurément, à des anges
hakika aina kwa bamalaika
venir en aide,
njo bale kunasaidia, lakini ni kwa uzao ya Abrahamu Njo bale kunasaidia.
postérité d'Abraham vient en aide. Il fallait donc qu'il égard
Ipashi kumbi afanane pa mambo yote na banduku yake
afin d'être miséricordieux et souverain,
juu akuye wa buluma na kuhani mkubwa mwaminifu kwa Mungu, juu apate usamaha Juu ya mazambi ya bantu.
fidèle, obtenir péché. C'est pourquoi lui-même
Njo kwa maana ye moya kisha kuteswa, kujaribu, kisha ye kumjaribu kupita mu majaribu, anaweza sasa kusaidia bale bote be unapita mwile majaribu.
Il s'agissait principalement de la première partie. Hébreux 2, 14.
Ilifai ni yo yenyewe ilikuwa ni mambo zaidi zaidi mkazo ya kipande cha kwanza Hebreu 2:14. Sawa vile batoto bekuna mwili na damu, bekuna damu na mwili, na yeye alifanana nabo juu kwa lufu yake aribu ule kuna uwezo ya lufu, ni kusema shetani.
C'est-à-dire le diable.
Na ila yene verset 15 tena nasema juu afungule, banasema juu afungule verset 15, bale bote juu ya boka lufu balikuwa mubutumwa maisha yabo yote, na hata muntu ni wa udari
Les plus courageux à l'angoisse,
anekalaka paka na boka wakati lufu inaanza kumchofua.
Toute la bravoure
Nguvu yake yote, ile udari yake yote inekalaka unapomoka,
c'est le début de
inekalaka ni kufadhaika, njo mwanzo ya huzuni.
Que notre Seigneur
Na banetonesha hapa asema Bwana wetu kwa lufu yake
devait apparaître comme une défaite.
ule Inje inaonekana saba na muina.
Celui qui apportait partout
Sasa ule
avait été écarté. Non, mais ce n'était pas le cas. Il
Banazosema ule alianza kuleta mafujo pa mafuashi banamuua. Hapana, kumbi ilikuwa ni mumapu ya Mungu, ilikuwa ni mumapu ya Mungu atutukune kulufu, atutoshe mubutumwa na Aribu ule alikuwa na uwezo ya lufu.
détruire qui avait le pouvoir.
Bwana wetu
A pu dire à
aliweza kumwonesha Yohano pakisanga Patmos,
J'ai les clés de la mort
niko na mafungulo ya lufu na ya enfer.
J'étais mort et je vis
Tazama, milikufwa, sasa niko naishi Milele yote.
pour toute éternité. Ce n'était pas que des mots,
Haikukwe bule masauti, haikwe bule kusema, ilikuwa njo vile ni mambo alitimiza fashi yote.
Prétention
Bwana wetu
coïncidait toujours. Quand
ile yote alianza kusema ilikuwa njo vile.
et la vie
Wakati alianza kusema mi njo ufufuko na bujima, haikukwe bule masauti.
Lazare
Alienda kukaburi ya Lazaro na alihakikisha Pabila alitokea mkusema.
et la preuve venait de dire. Dieu a-t-il manqué
Ni wapi Mungu alishika kusema bila alisema bifiki? Ni wapi ashikutimize bila alisema? Ni wapi unaweza kumwachanisha na masauti yake? Kamwe, kamwe, kamwe.
Jamais. Dieu Parole
Mungu na neno
de Dieu ne font qu'un.
Na neno la Mungu ni kimoya, na tunaweza kuwa na hakikisho kusema yote ile kunatuonesha muneno lake ni kazi yake, Ni makweli ya maandiko ile anaisha kuhakikishaka tangia zamani.
Confirmé. Croirons-nous donc aujourd'hui que le Seigneur, par sa mort,
Tuamini asema leo, tutamini asema leo Bwana kwa lufu yake mubya kweli aliharibu kulikuwa na uwezo ya lufu na alituweka huru shebale tulikuwa mbatumwa.
Si nous voulons croire bibliquement,
Kama tunapenda kuamini kufuatana na maandiko, kumbe kile kinetubakiri yako ni tuichike hii tuiamini.
à faire,
Na leo milisoma mahubiri ya ndugu Branham yako nasema hivi, lufu
que Dieu attelle à notre char
ni muntu ule Mungu anatuma kushario yako Akutoshe tu kusa gari, akutoshe mu wakati akupeleke milele.
l'éternité. La question de sa réponse, l'énigme a été résolue.
Ulizo inapata jibu, Fumbo banaijibu, ukombozi na upatanisho yene kwene.
Imagination.
Hapana mawazo tu ya mzuri, lakini kazi ya Mungu.
Toi et moi,
Kuile kazi we na mie tunaweza kushiriki kwa neema,
et ne méprisons pas
na tushizarau
cela.
Ile.
Il y a encore quelques paroles que je voudrais lire pour que nous sachions, que nous sachions par la parole que
Kukutena masauti ile milipenda kusoma juu tuyue, tuyue kupitia neno la Mungu kusema Mungu anitutakia bizuri na ateshimia malako yote ila shia ifanyaka.
Je lis
Ndiko nasoma
de Jacques.
Mkitabu ya Jacques, Yakobo, Jacques 4.
Il est question ici de lutte
Hapa pe unatuonesha mambo ya bukomvi na bya nguvu, kisha banatuonesha mfungulo, banatupa mfungulo na njia juu tufike kufika kushindi ya Mungu. Jacques 4 verset 7.
Soumettez-vous donc à Dieu et résistez.
Basi mumutii Mungu na mukangale shetani na atemikimbia, atenda mbali na mwe. Mumuchofwe Mungu
Il s'approchera de
na Mungu atemichofwea.
Purifiez vos mains pécheurs.
Munawe, musafishe mikono yenu mwe batenda zambi, mutakase maro yenu mwe bantu ba maro mbili, mone unyonge yenu na murie.
Tristesse et votre joie
Cheko yenu na furaha yenu ikuye machozi na furaha yenu ikuwe huzuni.
Devant le Seigneur.
Mushuke mbele ya Bwana na ye ateminyanyula.
S'élève. En particulier ces deux versets 7.
Zaidi zaidi ima verse mbili 7 na 10.
Vous donc à Dieu.
Mumutii basi Mungu,
Soumettez-vous à sa parole.
Mutii sauti yake.
Qui peut se soumettre à
Ni nani anaweza kumutii Mungu? Ni paka ule muntu anekalake kuna shuka kuna tii sauti ya Mungu. Ule anaweza kushuka ku sauti ya Mungu na roho yake yote, na ile ni pa kila sauti ya Mungu, hapana paka pa mafundisho au pa mambo ya doctrine, lakini na exhortation yote na kukunyolosha kote na kemeo yote na fashi yote beku na kulurisha kuneno kiote kile beku na kuonesha muneno, unapashi kukiti kushuka mbele ya kile na kifanya. Mumutii basi Mungu ku verset 7. Sasa, tunaweza kuifanya hii je? Ni muimani, kumwamini na kumtumikia neno lake, njuu adui ashikuye na pakutubambia maisha yetu njuu ya kukosa kwetu kutumikia kile Mungu anasema. Ndugu Branham kunasema nini
Guérison.
kwa mambo ya matunzo?
Autant il est certain de la
Asema paka vile hakika imani naletaka matunzo, njo paka vile ni hakika kutokuamini kunalurishaka malari,
donc fera revenir
kunalurishaka malari,
maladie.
Kutakulurishia malari kutokuamini. Inaweza kufika mara mingi aone mambo munamuna moya. Kutokuamini ni uwezo ya shetani na sauti ya Mungu iku yene kubamba kuwezo ya Mungu. Kutokuamini na kukosa kutumikia sauti ya Mungu ni bukweli. Imani na kutumikia bila Mungu anasema nayo ni bukweli.
Kama tunapata konema ya kuwa na imani na kutumikia, njo mwile namuna tunaweza kumchofea Mungu, kusema kuwa na imani na kutumikia bila Mungu kunasema imani na matendo ni kusema kumchofea Mungu, kutii Mungu.
De Dieu et de nous approcher dans Romains
Roho ya Mungu itetukuya vile Paulo anasema mu Romains 8 verset 16, anasema roho ya Mungu itafanya ndani yetu itale, vile Paulo anasema mu Romains 16, anasema itazala roho yake itazala ndani yetu imani na kutumikia, kutii.
l'obéissance
Tunesheka kusema paimamu sema kutokuamini kurileta kuvunja neno, kutokuamini kurileta kukatala kufanya kile Mungu anasema, na kukatala kile Mungu alisema kurileta kuvunja sauti ya Mungu, na kule nako kurileta lufu.
la désobéissance, la désobéissance, transgression avec Dieu,
Sasa imani yo inaletaka kutii, kutii kukunetupeleka mkwapatana na Mungu.
Pallie la mort spirituelle, on fait un pont au-dessus de la mort spirituelle et
Ni kusema inaleta pont, inaleta kilalo yulu ya lufu, tunatambuka lufu na inatupeleka kwa Yesu Kristo. Yote hii
théorique,
haina tu kusema bule
mais pour nous qui croyons,
kwetu shebali tunamini
c'est une possession divine.
ni kintu kile tukunakyo mari ya Mungu banitupa,
Elle ne nous sera pas donnée d'abord. Cela
aina kusema batitupakayo, baneshaka kutupakayo tangia zamani. Sasa pawe kufikia yako ni iyi umutii basi Mungu, na tunatokea mkona namna ya kumutii Mungu mbele ile banasema sikupende kutangulia kusoma ni verset 6, kipande kia pili kia verset 6, sema Mungu eko na kangala babi kiburi, eko nafanisha neema bakulishusha.
donc à Dieu. Ce verset, la deuxième
Musa alikuwa nani? Aliombaka sema, Bwana Mungu, kama milipata neema mbele yako unyoneshe manjia yako. Na kisha banasema Mungu alimuonesha Musa manjia yake na matendo yake
dit que ses actions aux enfants d'Israël.
kwa watoto wa Israeli.
Voie de Dieu, l'expérience
Munjia ya Mungu tukunikalaka tukuna onjamo bwaminifu bwa Mungu wetu.
Si nous nous trouvons sur la voie de Dieu,
Kama tunapatikana munjia ya Mungu, tukunatembea muyake njia pale
révélée,
kazi ya Mungu banapashi kuifunula. Hatuwezi kufurahia tu kuishi na kuanzaka kusemaka bila Mungu alifanyaka zamani. Hapana, tunapashi kushuhudia
de ce que le Seigneur fait pour nous.
ile Bwana anafanya, anatufanishia na shei, mpaka vile Zaburi moya inaisha kusema, mkuye mite mionesha bintu bikubwa bile Mungu anafanya, anafanishia nafsi yangu, anafanya muyangu nafsi.
Rapporte un psalmiste, Faire
Shebote, kila mtu anapashi kufanya onjo na Mungu.
tendre les uns
Hatuwezi kwanza kuangaliana tu bengine, tukunangaliana bengine, tukunangaliana tu tonekalia pa kuangaliana. Hapana, tukunamwangalia ni Bwana, na kwa imani tukunamwendea ye mbele za uso yake. Hakuna muntu atamoya ula nendaka kwake batandama na mwandama batamwandama, hakuna ula atatoka kwake mpaka vile alienda.
ne le quittera,
Hapana,
ne repartira comme il est venu. Il a aidé
alisaidiaka bote kwa kwanza na kwa mwisho, bale bote banaanza kumwendea.
le père d'un enfant,
Shiku moya baba moya muzazi moya alimwendeaka na mtoto yake, anasema, mwalimu, huyu mtoto yangu miri mupeleka kwa banafunzi yako njuu bamutunze.
amenez mon fils qu'il le n'ont pas pu le faire.
Sasa abarishindwa.
Le Seigneur fut attristé.
Bwana alihuzunika na alisema,
Combien de temps encore vous?
mara ngapi, wakati ngapi tena mitemivumilia?
Il avait en effet dit, je vous donne
Jo alisemaka, mine mipa uwezo
la puissance
yulu ya uwezo yote ya adui, juu mwanze kutunza bagonjwa, mwandame mampepo mchafu, mutakase babukoma.
afin que vous puissiez
Sasa banafunzi banakuya banasema, Bwana, na mademo ikunetutii.
soumis. Et le Seigneur leur
Na Bwana alibonesha,
ne vous réjouissez
mushifurahi
de cela, mais
njuu ya ile, lakini mufurahi Vile manjina yenu nyene kuandika mumbingu.
écrit dans le ciel. Il voulait dire,
Alianza kutafuta kubonesha
les fait savoir.
sema mimi natangulia kumijulisha,
J'ai donné ma parole, que ces choses,
mine mipa sauti yangu kusema ibi bintu
je vous ai donné ma parole.
mimi nesha kumionesha, mimi nesha kumipa ile uwezo, mimi nimeonesha sema mimi nesha kumipa uwezo yote,
Ils vous sont soumis.
biote biko chini yenu.
Et ce n'est plus,
Haina tena mambo ya kujiuliza, haina mambo ya kujiuliza, hapana. Msishangae juu ya ile furaha yenu mweye, furaha yenu ikuye ni vile manjina yenu vile yenye kuandika mumbingu.
on peut le dire en peu de temps.
Kama tunaweza kuisema mkifupi,
Si nous pouvions représenter un résultat vivant,
kama tunaweza kuonesha,
une légitimation,
tunaweza kuwa na hakikisho, tuko na mapreuve ya kusema hii masauti yote ya Mungu ndani yetu kupitia sheye
parole de en question n'est que par la main
ikunatimiza, ikunafanika kupitia sheye mkono ya Mungu.
la confirmation peut avoir lieu.
Ni kusema hakikisho ya Mungu ikunafanika, Mungu ikunahakikisha.
Nous constituons
Kama ina vile shenjo tunakuwa kikwazo ule kweshe tukwe baraka tukuye yenyewe pakonea.
une aide. Mission globale de Dieu
Kama kazi nye Mungu alitukaburia
revêtir une importance nouvelle.
inaweza kuwa na mafaa sasa kwetu, na tunabeba kazi yote na bujito yote ile Mungu alitupa, inakuwa paro yetu, inakuwa bujito yetu.
Toute responsabilité Dieu et sa destinée
Njo kunye Mungu alitutayarishia sawa kanisa, ni njoo tutangaze sauti yake
clamer sa parole et à faire ce qu'il nous a ordonné.
na tufanye ile alituamuru.
Il dira alors, vous avez bien agi.
Pala atasema munafanya mzuri,
Si nous avons fait tout ce qu'il nous a
na kama tunafanya yote ile alituonesha,
disons tout de même encore,
tuiseme tena mara nyingine, Bwana, tutajibu asema Bwana, tuko tu batumishi babule basho mafaa.
nous sommes rien d'autre des serviteurs qui fait ce que le maître
Aina mfanyakazi anafanya ile balimuonesha kufanya, njole mutapikia aksanti, njole mutashukuru, lakini ni Bwana, ni ye njo mutapikia aksanti,
mais au Seigneur devons tout. À lui nous devons rendre grâce.
ni ye njo mutapikia merci.
Et révéler tout le plan de salut de Dieu
Kila neno ile lionesha mapla yote ya wokovu ya Mungu.
que nous le devons.
Sasa mashukuru tutenda kumpelekea yo ni Mungu.
De l'autre côté,
Abraham alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu alianza kuikala ngambo ya mtoni ya Efrat, alianza kuabudu bankishi na baba yake na bakwabo.
avec ses pères, Dieu
Lakini
a prononcé une parole
kwa kushitusha, Mungu alimuonesha sauti ya malako maisha yake,
mis à part,
balimutenga,
amené dehors.
balimutosha.
Dieu avait un chemin avec lui,
Mungu alikuwa na njia naye.
où il s'était adressé à lui.
Wakati ile tu Mungu alianza kumsumburisha,
Ce n'était pas un chemin avec tous les autres
haikukuye njo njia ya bale bote mule balianzaka kwendaka, lakini ilikuwa ni njia ya sasa, njia ya ai na Mungu.
chemins avec Dieu. Bien-aimés, lorsque Dieu s'est adressé à nous et nous a donné sa parole de promesse,
Bapendwa, wakati Mungu anetusumburisha na anetupa sauti yake ya malako,
il peut nous arriver
inaweza kutufikia.
que le Seigneur nous dise, ton pays,
Bwana anatuonesha, toka muinchi yako na munyumba ya baba yako, wende muinchi ile mitakuonesha.
ton père, dans le pays, nous sommes alors prêts à laisser tout le reste
Pale tuko tayari ya kuacha biote
et à emprunter le chemin.
na tuende muile njia ya Mungu.
Au bout de ce chemin de se trouve l'accomplissement promesse divine.
Juku mwisho wa ile njia ya Mungu kuku kutimiza kwa yote ile Mungu alilaka,
Et alors cela vaut la peine de tout quitter et de servir.
na ile njo kinyewe ilifai kuachia kutoka mubyote na kumutumikia Bwana mbwaminifu bote.
Dieu résiste
Mungu ekuna shindana na bakiburi, lakini ekunafanishia neema bakujishusha banyenyekevu.
au la première partie du verset 6. Maintenant le verset 7.
Donc kipande kia pili kia verset 6, sasa verset 7, mumutii Mungu.
À Dieu. Ça, c'est une partie. Ça, c'est la première partie. Et ensuite, résistez au Ça, c'est la deuxième partie.
Jacques 4 verset 7, na mumukangale shetani.
Aucun homme ne peut se soumettre totalement
Hakuna muntu hata mmoja ula anaweza kumutii Mungu pa mambo yote
entièrement à sa parole, moins résiste en même temps
na kutii sauti yote ya Mungu Kama ashimkangale mwile samo ya moya shetani na shetani tangia zamani,
Depuis des temps immémoriaux, depuis des temps anciens, si bien la parole de Dieu,
tangia manyakati ya kale, ye anabebaka paka sauti ya Mungu mzuri mzuri, anaialabisha kiloko, anaialabisha kiloko juu bantu babakire bekunona to asema ni paka sauti ya Mungu.
juste un peu, il la modifie juste et encore l'impression de Dieu. Dieu est dans sa parole originale.
Mungu eku ndani ya kila alitanguliaka kusema kumwanzo kia sho mchanga, na tulishikia mara na mara muma mahubiri ya ndugu Branham sema sauti ya Mungu yo njo mbeko ya kumwanzo, yo njo ile mbeko ya kumwanzo, na yo njo mbeko ile banabii bari kwa nayo na bariandika, na ile neno ilikuwa mwili.
Maintes reprises, les prédications de Dieu est la semence originale. Originale. Semence elle a été mise par écrit. Nous vivons maintenant dans
Sasa pa sasa tukunaishi wakati mule mule masauti ya mingi ile Mungu alilakaka inapashi kutimizwa.
de nombreuses paroles de promesses leur. Mais la parole tomber sur un sol,
Sasa hii neno inafai yanguke mubulongo ya mboleo, inafai kuyotesha fwashi moya, hapana mumiba au mumichongoma.
elle doit pouvoir implanter parmi les épines, les semées
Haifai kuyotesha mamaibwe au fwashi tu yoyote,
comme Dieu le dit,
lakini mpaka vile Mungu anesha kuisema kupitia nabii, sema mulime bulongo ya sasa, mutoshe mamichi na mamayani, kisha muteshe mbeko ya uwaki njuu okovu ionekane.
labourer et les épines, les graines, la justice, salut fleurisse,
Mungu eko natafuta tudime fwashi mashamba ya mzuri juu aoteshe mbeko yake mubulongo, muinchi, mubulongo ya roho ile banesha kulima mzuri, baringisha njembe mzuri.
un nouveau labour, les paysans le savent.
Barimaji bote banayuwaka ule eko nacheza mkulima eko naona sema eko nenda mbio mbio, eko nalima paka yuluyulu, kumwisho atona ni mavuno kanila tapataka.
Il faut bien
Inafai huku nashusha njembe mzuri, njembe kuna shuka mzuri mubulongo, unapindula bulongo mzuri.
ce que Dieu,
Na maandiko takatifu kunatuonesha asema,
lorsque nous avons mis la main à la charrue, pas regarder.
wakati unaweka mkono yako kunjembe, ushangalie kumkongo.
Nous voulons faire nouveau labour
Tunapenda kufanya mashamba ya sasa, kushusha njembe mzuri juu mijiji yote, bishiki byote bitoke, byote bile bilikuwa mule chini, byote bile binekala bikunetwalabisha kutokea ndani, bile byote binatafutaka kuluria kuota tena bichipuke jituoze.
et
Inafai njembe uishushe, uvinye, uishushe nguvu sana chini. Mimi nakumbuka kama mzuri sana ile mambo namuna ile tulianzaka kulimaka asema ushirime tu yuluyulu ubia ufurahi bule kotesha mbeko di tangulia mbele kulima mzuri zaidi zaidi pakotesha ngano.
a-t-on veillé à ne et profondément
Inafai ushushe njembe mzuri mzuri chini sana.
semer
Bapendwa, tukunapenda nikotesha ngano.
semence divin doit avoir lieu
Mungu eko natafuta aoteshi, njo kwa maana banatuonyesha kumbi nafai njembe ishuke chini, na ile ni kwa neno la unabii ile Mungu alitupa.
labourer. Il n'a plus été labouré aussi profondément
Abayalimaka muina muna tangia wakati ya mitume. Kwa ndugu Branham haikukuwe mwepesi kuteketeke
et de labourer
kuweka tu njembe na kuanza kudima kutukuna byote bile bantu banaanza kuwazeka sema ni bya mafaa,
comme distinguer l'ivraie du blé.
barishindwa kuachanisha ngano
Mais maintenant,
na magugu. Sasa hapa wakati ya Mungu inaisha kufika, haina wakati ya mazebu, haina wakati ya bareformateur, haina wakati ya matafsiri
pas le temps et des explications.
na mawakati ile ya maexplication ya bile bantu banawaza, lakini ni saa ya Mungu ye moya inafika. Neno lake ya malako inafai sasa kuyotesha mubulongo mzuri ya roho, mubulongo ile banesha kuchangula, mubulongo ile banesha kusapika, banasapulula. Nikisema njo sasa itazalana kufuatana na kabila yayo, kufuatana na kabila ile mbeko muyako maisha na muyangu. Kumbi tuifanye hivi bintu mbili, tushukeni Tushuke tutii hii mkono ya uwezo ya Mungu na tumkangale shetani kila mara, hata kama anatutembelela sa malaika wa nuru. Tuachanishe kusema ndani ya Mungu ni wakati kani Mungu kunetusumburisha na ni wakati kani shetani ekunatafuta sasa aingia atutawale, anakuaka paka mukitawa mutawa ekunakuwa sa mwaminifu sana kumpita pengine na vile Bwana anaweza kuya juu Mungu anaweza. Mungu ekunasema na serio yote, shetani asiwezi kufanya vile. Tuneiua mzuri wakati Mungu ekunasema mutakufwa.
Sérieusement,
Mungu akunasema na serio yote asema mutakufa mukikuri. Sasa shetani anakuya kunasema mutakufwa. Mungu anayua sema mutakuwa na akili sana. Na nani ashipendake kuwa na akili? Nani ashipendake kuchofa kwa ile muchi ya ufahamu juu akurie abebe ile ufahamu
que la mort
ile saa shiwa sema lufu iko kule kumkongo, iko kuile muchi.
Nous voulons pénétrer dans l'arbre.
Tunapenda twende kumuchi ya bujima, tukurie kumuchi ya bujima.
Pas de pouvoir avec les sages de ce monde et comme
Shi hatuna na susi wakati tukunasumbulia na bahekima ba mudunia asema tufanane nabo.
le langage de Dieu
Hapana, she tunapenda tukuwe na msemeo ya Mungu. Ile msemeo ilikuwaka na tuseme ile bamitume na banabii bote balisemaka juu tukwe sur 100% kusema hatukuanguke muteko ya shetani, lakini imani yetu na ile she tukunongojea ikale ibakie paka mumipaka ya sauti ya Mungu, na imani yetu ikuye yene kubamba muneno la malako ya Mungu na
qu'elle s'étend jusqu'au-delà, jusqu'à derrière le rideau ou alors le voile.
Ikale ibambe na mule ndani ya pazia. Tubambe iandiko na tumombe Mungu, tuanze kumombaka Mungu tukwe bakumutie bakushuka kwake ye na kumukangala ye Mungu, tukwe bakushuka kumutii Mungu. Tuache tutakase mikono yetu na mamambo ya maroho mbili, kuwa na msemeo mbili, kuwa na mauso mbili, kuwa na malurimi mbili, byote biwili, bile byote biko biwili tubitupe na tumuonesha sema Bwana tuwe aba unaweza kukonte yulu yetu, tuku tunajiachilia kwako, mutakase maroho yenu mwe bale muko na maroho mbili. Ni verset 8 kipande kia pili. Musafishe mikono yenu, musafishe mikono yenu, mutakase maroho yenu, mwangalie bunyonge bwenu, murie. Wakati yote ile hatuna ngambo ya Mungu,
De l'un ni de l'autre.
Hatutakuwaka na cha Mungu, hatutakuwaka na cha shetani. Hatuwezi kutumikia Mungu na shetani mara moja. Hamwezi kuanza kumfuata Mungu na shetani, Mungu na mamo, uko na cha Mungu na cha shetani na cha kimuntu pale. Hapana, inafai kutupa kimoya njuu utumikie huyu mwingine mubya kweli. Njo pale Bwana alisema mzuri mzuri, kama mtu anapenda kunifuata alitwike msalaba yake. Hapana, alitwike taji, alitwike msalaba yake na anifuate.
Ainsi, Dieu veut
Kumbi Mungu eko napenda kwe na banafunzi, Mungu eko natafuta kwe na banafunzi banafunzi batoto ya masomo bale bekunekala mu masomo mule kunafundisha, banatafuta ye Mungu aanze kubafundisha. Hapana na bantu bale beko nataka kumufundisha ye Mungu. Kuku bantu bale beko nejitayarisha sasa banze kufundisha Mungu, lakini habitawezekanaka ile mambo.
1 Pierre,
Umu mu 1 Pierre mu chapitre ya pili ku verset 7, 1 Pierre 2 ku verset 7 banasema ni kwenu mwe bale muko na imani,
chapitre C'est donc à vous qui possédez
ni mwe bale muko na imani,
qu'est donné le bien précieux.
Hii mari ni yenu, mwenjo banaleta ile mari, mwenjo banakabria ile mari. 1 Pierre 2 verset 7. Heshima ni kwenu mwe bale munamini,
À vous qui possédez la D'après d'autres traductions, la foi,
Heshima ni heshima ni kwenu mwe bale munamini, ni mweye hii mali ya Mungu mwenjo bana mipani yenu.
le bien précieux, la pierre jetée,
Sasa kwa bale bakutokuamini, ile ribwe barimaji baritupa, bayengaji baritupa, yonjo inakuwa dibwe ya mkona,
la pierre angulaire.
inakuwa dibwe ya mkona,
Et donc, pierre d'achoppement,
kusema dibwe ya kikwazo na mwamba ya kikwazo.
scandale, arrive.
Sasa kunafuata tena beko
Sur lui, désobéissant la parole laquelle ils sont aussi destinés.
na kwala kwake mukutokuamini kwabo juu ya neno, juu balitayarishwa kutokuamini.
Il en était ainsi à l'époque où
Njo vile bilikuwa kamwile wakati pale Bwana alianza kutembea pa dunia,
nul n'a été plus contrarié que lui.
akukwe muntu ule balianza kukombanisha saye.
Il n'était derrière personne comme il était derrière, comme ils étaient
Baskribe balianza kumufuataka fuataka sana, akwake muntu balianza kufuataka fuataka saye, balianza kumkwala sana njuu yake.
derrière lui. Il était la précieuse
Kwa bamoja alikuwa ni ribwe lya bei lya mukona, kwa bengine ilikuwa ni ribwe lya kikwazo.
pierre sur laquelle ils ont trébuché,
Kwa hii ribwe balianza kukwala
sur laquelle ils sont tombés.
na balianza kuanguka.
Dieu n'avait-il pas déjà fait dire
Mungu shalikuwa cha kutangulia kuonesha kwa nabii, kwa nabii Isai, sema tazama, mimi naweka ku Sayuni ribwe lya makona lya bei sana, yeyote ule anamtegemea ashitavuruka, ashitapatishwa haya.
que je pose en Sion angulaire place en lui sa confiance ne sera pas personne, bien que religieuse,
Aba bantu hata vile balikuwa bakidini, kwanza kukichwa kufika na kumikulu, abakuvumbula habari ya wokovu,
histoire du salut. Manqué le jour de la visitation divine,
bari pusa shiku wakati Mungu alibatembelelea.
des millions.
Njo mambo kunafikia ba mingi sana leo na mamilioni na mamilioni leo, wakati kunaonesha bantu kusema ndugu Branham alikuwa na utumishi ya kipekee
Branham, ministère parti, n'est-ce pas?
pale bokwabo banenda
Les initiés savent rapporter qu'à la fin de sa vie, il s'est écarté de la parole.
bale ba mingi bale barilanda beko nasema kumwisho wa maisha yake aliacha sauti ya Mungu.
Bien,
Na kama unashikia bile bintu bantu beko nasema
note
bale bantu
que ces gens rencontrent un homme qui a probablement tous les sermons à disposition sous forme de bande sonore.
inafai bayua sema kama tunapatana nabo bayua sema niko na mabandi yote. Aina huyu mtu wa Mungu jo aliacha sauti ya Mungu, ni mazebu njo iliacha sauti ya Mungu, mazebu yote.
De faire une comparaison avec les Écritures,
Ole ya kwanza kulinganisha mahubiri na maandiko, bo balianza kulinganisha mahubiri na maandiko ya mazebu yabo na bile banafundishaka mazebu yabo.
ils font une comparaison manuscrit leur a certifié
Sasa ni nani alibakikishia sema ile bile baliandika bitabu yabo ya kizebu ni ya bya kweli? Ni bonjo balitombokea sauti ya Mungu, ni bonjo banesha kuikwala pa iribwe ya bei.
de tomber sur cette précieuse pierre, un rocher de
Kwetu she ni mwamba ya ukofu.
et pour eux, c'est
Sasa kwa bobo ni mwamba ya kikwazo.
scandale. Mais alors il est écrit,
Sasa nyene kuandika
1 Pierre 2, verset 9.
1 Pierre 2 verset 9,
Vous, par contre, vous êtes descendance élue,
mwe mkuzao ya bateule, kikuani cha bafalme, taifa takatifu, bantu bale Mungu alilichakulia bakwe bake, na munapashi kutangaza mawezo na matendo ya utukufu ya ule alimita tokea giza juu
la nation sainte, lui, et vous proclamez des ténèbres lumière.
mwingie mumwangaza yake ya mshangao.
Un
Mwe bale zamani amukwake taifa, sasa pamuku taifa ya Mungu.
le peuple de Dieu, la miséricorde,
Mwe bale zamani amukuywe buluma ya Mungu, lakini hapa sasa munatajirika na buluma ya Mungu.
riche miséricorde, sont là aussi des faits divins,
Hii ni kazi ya Mungu nayo.
sont toujours opposés. La foi et l'obéissance, désobéissance,
Ni bintu mbili biko na kombanishanaka, imani na kutokuamini, kutii na kutokutii, nuru na giza.
ici,
Hapa banetonesha Sema sawa taifa ya bateule,
tant que peuple Race élue,
sawa ras ya bachakuliwa.
été grâce
Mungu alisha kuturumia, tulisha kupokea neema ya Mungu na tunaisha kufanya kazi,
bien alors nous avons reçu une tâche.
Balitupa kazi
Mais les vertus de
ya kuanza kutangaza mawezo ya ule alituita tokea giza kunuru yake ya kushangaa.
admirable appelé
Hapana bule kutuita.
ainsi
Paul ekunisema mu andiko moya sema alituweka
placé dans le royaume de son
mufalme ya mwana wake wa mapendo. Colossiens 1 verset 13.
été retiré
Barisha kututosha muwezo ya shetani, mu ufalme ya shetani, na banetweka mu ufalme ya Mungu.
Et le royaume de Dieu pas dans le manger et le boire,
Na ufalme ya Mungu aina mkuria na mkunwa,
dans la paix,
lakini musalama, mufuraha ndani ya Roho Mtakatifu. Bapendwa, ukombozi
rédemption a été une chose très coûteuse.
ni kintu kya bei sana,
De l'or ni avec de l'argent,
aina na fedha, aina na dhahabu njo ile balitukombola nayo, lakini na damu ya bei takatifu ya nkondoo,
de l'agneau de Dieu. Nous tiré du domaine des ténèbres, placés
ya nkondoo wa Mungu. Balitutosha mugiza na banetweka mu ufalme ya Mungu.
C'est pourquoi Dieu nous a fait connaître
Njo kwa maana Mungu alitujulisha mambo ile kunafanyika mufalme yake, wakati nyene kuandika mu Mathayo 24 verset 14,
dans son royaume. L'évangile
injili ya ufalme
prêché
batehubiri, itahubiriwa kwa mataifa yote.
d'un évangile
Donc haina mambo tu ya injili yoyote ile bantu balianza kuwayawaya nayo, ile bantu balianza kuitengeneza ifanane na vile bo banataka. Hapana, ni injili ene kwenea, ni kusema injili mutele yote ile muku mambo yote ya mufalme ya Mungu, muku malako yote ile Mungu alifanya
ce qui en fait partie
yote ile kundani ya ufalme ya Mungu, njo ile inafai na njo ile tukunatangaza.
et seront vous qui étiez auparavant,
Verset 10 njo kunasoma, mwe bale zamani amukwake taifa,
vous qui n'étiez pas un peuple,
mwe bale amukwake taifa, lakini sasa hapa mwe mku taifa ya Mungu.
êtes maintenant le peuple de Dieu.
Zamani pasho buluma ya Mungu, lakini sasa hapa bene kujaa na buluma ya Mungu.
Passage sur lequel frère
Hii andiko iko wapi? Ndugu Branham anasema aliukaka alihubiriaka sema Mungu
qui est riche en miséricorde nous a fait
ekumwene kujaa na buluma, alituzala kipya, alitutosha kulufu, anetupa bujima.
Vous en souvenez, Éphésiens
Munaweza kuikumbuka, ni Ephésiens chapitre 2, Ephésiens 2 verset 4, Ephésiens 2 verset 4.
Mais Dieu qui est riche en miséricorde,
Mungu ule mwenye kujaa na buluma kwa ajili ya mapendo mkubwa ile ambayo alitupenda nayo,
du grand et en effet, alors que nous étions morts,
wakati tulikuwa bakufwa kwa makosa yetu,
nous avons été en même temps rendus vivants.
Alituluripa bujima, alitulurisha kubujima na Kristo. Ni kwa neema muliokolewa.
Il nous a ressuscités avec lui
Alitufufula naye pamoja ndani ya Kristo Yesu na alitupeleka naye pahali pa juu,
pour prouver
juu ya
dans les siècles à venir
kuhakikisha kuibizazi bitakuyaka utele ya neema yake na wema yake kwetu ndani ya Yesu Kristo.
par la bonté Verset 8, car c'est par
Ku verset 8, kwa maana ni kwa neema muliokolewa
la base de la foi.
kwa imani, na ile haitokee kwenu, hapana, ni zawadi ya Mungu, ni zawadi ya Mungu,
Cela ne vient non pas à cause des œuvres,
aina njuu ya matendo ile mulifanya, juu kushikwe mtu hata moya ajisifu,
que nous sommes, car c'est
kwa maana
à lui que nous avons
ni kwake ye tukubake, tuku kazi yake Bali tuumba ndani ya Yesu Kristu juu ya matendo mema ile Bwana alitanguliaka kuumba tangia zamani, juu twanze kuifanya.
l'ouvrage créé Ce que nous faisons
Na ta ile sasa tukunafanya kufuatana na mapenzi ya Mungu
existe, qui subsistera devant lui.
Na ile itashimamaka mbele yake juu tuliifanya kufuatana na mapenzi yake. Haina she tuliifanya kwa she benyewe, lakini ni Mungu ye moya alitanguliaka kuitayarishaka, alitanguliaka déjà kuitayarishaka, ni tuchungi yayo juu tuanze kuifanya.
Alors, où est
Sasa kumbi
de pouvoir se glorifier?
Kumbi tutajisifia panini? Tuteritapia panini? Kumbi chako kiko wapi? Kumbi cha nguvu yako kiko wapi? Kile utasema iki ni wewe ndio ulifanya, kile utamuonesha Mungu. Hapana, kinako ni kwa neema mliokolewa, haina kwa nguvu yenu. Njoo kushikwe mtu akujisifu.
Une propriété de Dieu.
Tuonesha kuokolewa, tushakuwa mali ya Mungu, tunaisha tulikufa naye,
Mort, enterré, enseveli avec lui
bali tujika, tunakufa naye, banetujika naye, tunafufuka naye
et transporté dans le monde.
Na banetupeleka pahali pa juu, makao ya juu.
La mission
Munaona kazi ya kanisa ni kusema yo na wakati hata inaisha yo kanisa itaendelea na ile kazi. Njoo banaandika mzuri mu Efesiens 2 verset 7.
Pour prouver dans les
Juu ya kuhakikisha kuii manyakati itakuyaka
par la bonté
bunene ya neema yake na wema yake kwetu she ndani ya Yesu Kristo.
C'est à Golgotha
Ni kupitia Golgota njo kule mambo ilianzia, na yote ile kumuile kazi ya Mungu
commencé. Ce qui inclut dans cette œuvre sera exécuté.
Itafanika, itafika, itatimizwa na tunaweza
Donc s'accomplira en nous.
Itatimizwa ndani yetu,
Et nous pouvons prétendre
na tunaweza sasa kusema sawa kanisa ya Agano Jipya,
pièce maîtresse de notre Dieu.
sema shenjo Kyombo kile kiko mu mikono ya Mungu, kintu kiko mu mikono ya Mungu jo afanye nakyo mambo, kwa maana Mungu alipenda sana ulimwengu, alitoa mwana wake wa pekee kusudi yeyote anamwamini ashikufwe, lakini akuwe na bujima ya milele.
Aujourd'hui,
Leo
Dieu veut faire
Mungu eko natafuta atoshe kila muntu
individu du domaine des ténèbres
pengine na wa mwisho, amutoshe mungiza, mu makao ya giza, amwingishe mufalme ya Mungu, amwingishe mwangaza ya Mungu, amwingishe mkanisa ya Bwana.
Ce ne sont pas les hommes qui font cela.
Haina kazi ya bantu, hakuna mtu anaweza kufanya ile. Ile ni Mungu njo anaifanyaka ndani ya bale na bale
Qui ont la foi.
Bale bekuna imani, bale banamwamini, bale banamwichika, banamutegemea.
Et c'est à vous
Ni kwenu mwei mwe bale munamini.
C'est à vous que le bien précieux est accordé.
Hii mali ni yenu, njole tulisoma 1 Pierre.
Voyez,
Mwe bale munamini, kama unamini leo banakupa yo leo, kama unamini leo, kumbi leo tunapenda kuona utukufu ya Mungu. Ni mwe bale munamini ile mali ya Mungu mwe njobe kuna kaburi yayo. Kama tunamini leo asema ye ni mwokozi wetu, leo leo utapokea wokovu.
1 Pierre 2 à partir du
Ni 1 Pierre 2 kuanzia verset 7. Kama leo unamini asema alisha kukutoshaka mbutumu, alisha kufungula, asa ene sasa atakufungulaka tena kumwenda mashiku. Imani ya kuangaliaka mambo paka kumwenda mashiku itabakiaka nayo paka ya kumwenda mashiku. Sheye kile tuko nayo mafaa ni imani ile déjà ikuna bintu, imani ile inechika ile kazi inesha kufanikaka kumusalaba ya Golgota. Ule anapenda kuokolewa inafai amini mbele, asema baneshaka kumuokolaka zamani. Ule anapenda bamutunze amini, asema baneshaka kumutunzaka zamani. Ule anapenda atoke mumankamba mumiyololo, amini asema banesha kumutoshaka mumiyololo mumankamba yote. Sasa
Et les deux
ataona hii mambo yote inamufikia, hii maisha inamufikia, hii mamambo ya matumaini ya kusema mitapataka, mitapataka.
Aluria sasa, angalie kazi ile Mungu anaisha kutimiza na kusema Mungu anaisha kukufanishia kayo, unaiona, unaichika leo leo na unaichika pale pale, na unasema Mungu anaisha kunifanisha kayo na Mungu anaisha deja kunipa kayo, Mungu deja anaisha alinichungia kayo. Eske munaweza kuwa na hii mambo muimani kuikobola hii mabaraka muimani yote? Ule muntu maisha yake yote mpaka anasemaka oh, Mungu ataokolaka, Mungu atafanyaka neema, Mungu atatunzaka, Mungu atasameaka. Ile mambo itakufikia mpaka vile ilinifikia mi Rus, nduku Rusu na mi baritwita kopitalo kwa dada moya hivi alikuwa mwaminifu kunapita miaka 50.
Arrivé à frère Rousse et à
Sa pale karibu na ye kufwa pale kukata roho alituitisha.
Je n'ai pas la certitude
Sasa anaanza kutuonesha sema mishina nahakikisha sema niko na imani mishiwe kama Mungu anesha kunyurumia kwangu mi njo ilikuwa malango ya kwanza milienda kumuona ule dada,
qui était là pour la première, deux, pour la deuxième,
kisha milienda kama mara mbili. Kwangu ilikuwa ni mafundisho munene.
en moi-même,
Miri jisumburisha tu, miri sema ndani yangu ili musaidia nini huyu dada miaka yote ikwendaka kukanisa, ima mahubiri yote anaanza kushikia, ima mahubiri yote anaanza kufuataka, ili musaidia kunini?
servi pendant n'ont pas été
Ima mahubiri haikuchangane na imani ndani ya Yesu Kristu, ndani ya huyu dada huyu Mwokozi wetu. Sasa ye ashikwamini nasema Mwokozi Yesu ni Mwokozi, ye anaanza pa kutumainia, asema oh, atamokolaka, atamokolaka, atamokolaka. Hapana, kile Mungu alikupa kineshaka deja kufanika, haina tumaini tena. Oh, mimi natumainia, mimi natumainia siku moya njo itafikaka, siku moya njo ate.
cause de nos péchés.
Ye balimupika njoo makosa yetu, balimuua, balimutosha bilonda njuu ya bilonda ya malari yetu, njuu ya mazambi yetu, ile mapigo yetu ili mwangukia ye juu shi tupate salama, na ni kwa bilonda byake tuneshaka kutunzwa, tunesha kutunzwa, tuneshaka kutunzwa.
Été mis sur lui. Sommes guéris. C'est divin.
Hii ni kazi ya Mungu anesha kuifanya. Hii mambo haina mambo ya kusema oh, itafika itafika sasa, ineshaka kufika, ineshaka deja kutimizwa, ni mambo ineshaka kufika.
Arrivé. Nous avons reçu la grâce.
She tulipata ni neema kusema ineshaka kufika, tunesha kukombolewa. She bale tulikuwa kambali na Mungu, barisha kutukaribisha,
Nous avons été rapprochés de lui.
banisha kutukaribisha naye kupitia Yesu Kristu Bwana wetu.
Souligner encore
Sasa muniache nimionyeshe tena malengine, ni paka ule anaweza kuamini ile kazi Mungu alitimiza,
lui peut faire de l'avenir
ni ule njo anaweza kubeba mwenda mashiko kusema na mambo ilifanyika, anaweka yote mbele yake, anasema hii mambo inaisha kutimiza yote ile tenifikia ni hii Mungu alinifanishiaka.
de se fait
Mambo yote hii itaanza kunifikia ni ile Mungu alinifanishiaka, ile alinifanishiaka nisha kunifanishia.
devient une foi vivante
Nikusema pale jo inakuwa imani ya ai, imani kuna pumuzika ya maandiko,
qui était ou qui sera.
njo vile aina ni ai, huyu Mungu aina ule alikuyaka ko bia ule atakuyaka ni ule Mungu niko ye kufuashi yote, niye njo kunetusumburisha, niye njo ene tufunulia neno lake, ekunetonesha mapenzi yake na ekunatafuta kututakatisha kusema mushikie ile mimi nisha kumifanishiaka.
Mais tout c'est accompli. Pas seulement c'est accompli.
Milisemaka, mililalamikaka, mimi nasema yote inatimizwa. Kunapita miaka 2000 na njo kule yote ilifika, njo kule yote ilitimiza. Nemisi hii mambo muyeke maro yenu, mushanze kukataa, mushitupe imani, mushikangale, mushikwe paka na tumaini kusema oh, mitapataka, mitapataka.
Céleste va venir.
Mwache ile, mwache mawazo yenu, muibebe mawazo ya Mungu, muichike asema Mungu anesha kumifanishia, muichike asema Mungu ndani ya Kristo alitufanya neema, aliturumia, alitukombola, alitupa bujima mupya, alitufanya batoto ya Mungu. Hii ni Injili,
C'est un message de
hii ni ujumbe ya furaha. Tuichike muimani, ile inabakia ni Mungu, ye ataifanya, atetufanyishia na ataifanya ndani yetu shebote kufuatana na imani ya shokutenka, ile mambo itafanika.
dans la foi.
Pengine tena imawazo Marta alikuwa na imani
dans l'avenir. Elle disait,
kusema mambo ile itafanikaka. Alianza kusema, Bwana, mimi najua sema ndugu yangu atafufukaka mushiku ya mwisho.
dernier. Elle croyait.
Aliaminyaka ufufuko, lakini Bwana ye njo ufufuko.
Mais le Seigneur, il n'était pas le futur.
Ayekwe Bwana alikuwa kiase ula atakuyaka. Bwana alimwonyesha akasema, mimi niko, mimi njo ufufuko na bujima.
Celui qui croit en moi,
Ula nenyamini mie ataishi hata kama anakufwa. Eske unaamini ile?
C'est ce que l'Éternel
Njo ile wa milele alisemaka na alimuulizaka Marta, sema mulimweka wapi?
est demandé à Et il se rendit avec eux, avec ceux qui pleuraient.
Na alienda kutuburi na bale balianza kulia.
Beaucoup de Martha,
Kukuba Marta bamingi, kukuba Marta bamingi, bale bekunangaika sana,
donne beaucoup de Marthe. Oui, ceux qui sont très occupés et qui croient pour la
bonjo bekunangaika, bekuna imani mzuri sana ya mambo ile itakuyaka, ile itafikaka, lakini Bwana hawezi kuwafanisha kintu hapa sasa.
Seigneur ne peut absolument pour qui le Seigneur croit pour l'avenir.
Bale banaamini asema bitakuyaka. Mungu atufanye tukwe bantu bale tuchukue bakuamini asema bitafikaka, tuamini byote bile Mungu alisha kusema bitafika. Kama tuku naye mu makutano, ni kusema atafanya byote bile alitulaka, ni njuu atimize byote bile alisha kusema, afanye malako yake yote ile litoka mkino yake wakati yote ashukuyepo.
Promesse
Ilikuwa ni malako kusema itafikaka,
faite pour l'avenir.
ni malako itafika.
Résume
Na Pierre eko nasema mukifupi ya kusema ba prophète bale balisemaka yulu ya neema ile ilipashi kutufikia, balianza kutafutaka hii neema itafikaka ni mwakati kani na itafikaka shukani.
qui devait venir
Roho ya Kristo ilianza kubashontea ndani yabo
quand tout cela devait arriver.
hii mambo itafika wakati kani, lakini kisha
C'est arrivé.
inafika.
Ce qui était alors futur
Ile ilikuwaka malako mwagano la kale
est devenu une réalité vivante.
ilikuwa sasa ni mambo inaisha kufika. Mungu aliifanya, alitimiza mwagano jipya. Oh, mioyo yote ya bei pokea leo, sema hii njo bati ya kumuonja Mungu,
D'expérimenter Dieu, de lui consacrer sa vie,
ya kumtoea maisha yako, yawe kumwamini, yawe kumkubali, yawe utoke mungiza wende munuru,
d'être du royaume même de Dieu.
wende mukatikati ya ufalme ya Mungu. Njo occasion na occasion ipengine, occasion ingine haitakuyaka tena, haitakufikiaka tena.
Interpellé,
Mwichike mwito ya Bwana, mwichike hii Mungu ekunemita na mukubali na roho yenu yote, museme Bwana, ndiyo Bwana, mi huyu minechika ile ulinifanishia kwa neema,
vous appelez, oui, c'est reconnaît, tu as par grâce, comme il est écrit,
mpaka vile nyene kuandika hapa
Éphésiens 2, verset 4,
Efesiens 2 verset 4.
Dieu qui est riche en
Huyu Mungu ni mwenye kujaa na buluma kwa ajili ya mapendo mkubwa alitupenda nayo.
Et en effet, alors que nous étions morts,
Njuu wakati tulikuwa bafu makosa yetu,
en même temps rendus
ye alitulurisha kubujima na Kristo. Eske munaamini?
Voyons-nous tout cela?
Eske shebote tunaamini na roho yetu yote hii?
Ça, ce sont les Saintes Écritures.
Hii ni maandiko takatifu.
Que disent les Écritures?
Njo hii maandiko inasema kama hatumwamini Mungu tunamfanya na kuwa bongo.
Nous ne croyons pas Dieu.
Sasa tunakuwa banani? She tumbame Mungu bongo.
Verset 5.
Verset 5.
Et c'est par la grâce que vous avez été.
Ni kwa neema muliokolewa.
La fin du verset 5, maintenant le verset 6, et nous a ressuscité
Alitufufula naye pamoja
dans le Christ
ndani ya Kristo Yesu
et nous a transportés
na alitupeleka mufalme ya juu.
Savez-vous que Jean sur l'île de Patmos,
Mwanayo asema Yohano pakisanga Patmos mu Apocalypse 15 aliona ile nkunji ya bashindaji ku bahari ya kristal, kumutoni ya kristal,
15 a déjà vu grande tour vainqueur Staline, a vu tous les participants
na aliona bale bote batenda kukaramu mu Apocalypse 19, alibaona bote na alishikia mwimbo vile beko naimba na bale bote balianza kupika binanda Kwa Mungu na Mungu mambo yote inaisha déjà kufanika, iko déjà tayari, biote binaisha kufanika.
cantique ceux qui jouaient des instruments Conseil de Au fil du temps, il ne fait que se
Sasa yo pale mashiku itenea bio bikunafanyika pale, biote biteneana
cela né toujours, pour toujours, avec.
kwa lote na kwa lote tutakuwa na Bwana.
Et si je dis aujourd'hui que Jean a déjà vu aller
Na kama mimi nisema leo, sema Yohana alitanguliaka kuona déjà mwile wakati kunja bashindaji.
que la pure vérité.
Ni kweli sana hii niko nasema, kumacho ya Mungu
De Dieu sommes déjà achevés
tuku déjà bene kueneana, benye kukamilika, tunaisha déjà bene kubadilika kupicha ya Yesu Kristo.
à l'image que cela se produise.
Tukunongola ile mambo ifike tu kwa Mungu ye ile mambo yo inaishaka kufanikaka inyene kufanika déjà juu ku Golgota baraka yote ya kiro yote banaisha kutupa.
Mais Dieu est déjà spirituel. Ça a déjà été fait. Nous l'avons lu aujourd'hui
Tulisoma leo mu mahubiri ya ndugu Branham pala alisema
lorsqu'il a dit, je n'ai pas été sauvé il y a
mishikuokolewe kunapita miaka 20, lakini kunapita miaka 1900 njo pale miri kuokolewaka, lakini kunapita tu ni miaka 20 njo mirichika ile wokovu yangu Mungu alisha kunifanishaka.
mais il y a plus 20 ans. Accepté
Oh, Mungu ni mkubwa, ni wa kushangaisha, ni Mungu wa uwezo, ni Mungu wa utukufu, ni mwema sana kwetu.
un merveilleux, glorieux, bon avec nous. Ne nous aurait-il pas tout donné?
Sasa atashindwa kutupa bintu byote je na Kristo? Atashindia nini kutupa bintu byote na Kristo? Ye asikukatale kumutoa mwana wake. Jina lake lisifiwe na litukuzwe.
1 verset 3.
Ile kwenye kuandika mu Ephésiens 1 verset 3 ni hakika
Avons été bénis
tulisha kubarikiwa ndani ya Kristo na mabaraka yote ya kiroho ile kumpahali pa juu, pahali pa juu.
célestes par
Ile mabaraka yote tunaisha kubarikiwa nayo ni kwa neema.
les bénis
Tunaweza kuya babarikiwa ba Bwana.
aujourd'hui à faire un
Tuamini leo kusema hii mambo ni ya Mungu mtakatifu.
pas seulement
Huyu Mungu
prononcer des paroles,
ashikuseme bule na kulaka bule, lakini alisema na
mais qui a fait des promesses et les oublie.
aliitimiza.
Soit le nom du Alléluia.
Jina lake, jina la Bwana lisifiwe. Haleluya, amen.
Dieu fidèle,
Mungu mwaminifu,
les choses deviennent pour nous de plus en plus.
kwetu sheye bintu bikunenda kuya sérieux na bei na bujito bujito kupita.
Voulons que tu parviennes à tes fins, reçoive
Bwana, tunapenda wewe ufike kumwisho na upokee yote ile unastahili, sauti yote.
bien.